Naam mtazamaji bwana, leo ikiwa ni Oktoba tarehe 2, ni kwamba huu ni mwezi wa 10 tarehe 2, na leo bwana ni siku ya kuzaliwa ya DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo birthday kwake tunamtakia kila la heri. Ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Tunaweza kusema kwamba ameinyanyua kweli kweli tasnia ya mziki wa Bongo Flava na tasnia nyingine ambazo zinaitegemea vile vile Bongo Flava. So DIAMOND Platnumz mwenyewe bwana leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 4 yaliyopita, ameweka picha zake yeye za utotoni huko long time alikuwa mtoto fulani hivi anaonekana, of course maisha tunaelewa kwamba ya Kitanzania ya kawaida, lakini DIAMOND bwana alikuwa na ubisho fulani hivi kwa sababu kuna tokea alikuwa bado mdogo alikuwa anavaa mivyeni vyeni nini, kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni kijana ambaye alikuwa anapenda mambo fulani vya usanii usanii. Ilikuwa nyota ndo, wanasema nyota njema inaonekana tokea asubuhi. So mastaa wengi sana kiukweli wamejitokeza kumuishi happy birthday, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia maoni yako tutakuwa tunasoma hapo chini katika comment section. So hapa bwana, kwanza kabisa kuna ma celebrity wenzie watatu, mastaa watatu hapa Bongo ambao ni wasanii na wenyewe nao pia wamezaliwa siku ya leo. Kuna Meja Kunta, lakini kuna Lord Eyez kutoka Weusi. Umeona? Kwa hiyo kuna wadau hapa wameanza kusuggest kwamba bwana, wasanii wa mziki wa Bongo Flava na hip hop pamoja na Singeli kama vile DIAMOND, Lord Eyez na Meja Kunta wote bwana wanashare siku moja ya kuzaliwa, yani siku ya leo Oktoba 2. Kwa kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba Meja Kunta pia leo ni birthday yake, Lord Eyez wa Weusi naye pia leo ni birthday yake, pamoja na watu wengine wengi sana. Tutazidi kukupa habari, au kama unafahamu msanii mwingine ambaye naye pia amezaliwa siku kama ya leo, weka maoni yako hapo chini katika comment section. So wadau ambao wamemuishi birthday DIAMOND, wa kwanza kabisa ningependa kuelezea hapa bwana, bibie Zuhura Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wamemuishi birthday DIAMOND kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu bwana ameweka ujumbe mrefu sana akiwa anamtakia kila la heri DIAMOND Platnumz. Pia vile vile anamshukuru na kumsihi kuendelea kuwasapoti wasanii, kuwainua wasanii wengine kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Kwa mfano hapa kupitia page ya Instagram ya Zuchu ameposti picha tatu za DIAMOND Platnumz, alafu akaandika kwamba happy birthday to my boss, mentor and best friend. Yani anamtakia birthday, siku njema ya kuzaliwa tajiri yake, mtu ambaye anamuongoza na rafiki yake. May Allah keep you healthy and safe, yani Mwenyezi Mungu akutunze, akupe afya na usalama. Mwenyezi Mungu aendelee kukupandisha ili uendelee kutuinua wenzio kama unavyofanya. Happy birthday Biggie, ameandika hivyo Zuchu. Umeona bwana eh? Haya, so hiyo pia ni habari ambayo wadau wengi sana wameruka nayo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana DIAMOND aendelee kutuinua kama unavyofanya. Zuchu ameandika ujumbe huo kumuishi birthday DIAMOND Platnumz. Lakini pia page nyingine ambayo imezungumzia swala hilo ni hii hapa. Kuna page nyingine hapo ameandika the same thing kwamba bibie Zuchu. Ehe. Kuna page nyingine hapo ameandika kwamba bibie Zuchu amemuishi mpenzi wake, lakini hajaweka mapenzi, amemuita bosi katika siku yake ya kuzaliwa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile mtu mwingine ambaye amemuishi birthday DIAMOND bwana si mwingine bali ni Maulid Kitenge. Huyu ni mfanyakazi wa Wasafi pale katika kipindi cha sports, ambapo yeye ameandika kwamba bwana leo amezaliwa Sheikh Mansour DIAMOND Platnumz, Mungu akupe umri mrefu, happy birthday Simba. Huyo ni Maulid Kitenge. Lakini pia Santos ambaye huyu ni mdogo wake DIAMOND, na yeye naye pia ameposti, ameandika kwamba bwana Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, happy birthday kaka bosi, uishi miaka ya kobe mkongwe. Ameandika hivyo Santos. Dvoice naye pia ameandika the same thing, ameandika kwamba bwana Mungu akuweke uishi sana tajiri, happy birthday bosi. Huyo ni Dvoice ameandika hivyo, na DIAMOND pia amekuja kucomment katika almost kila posti ya wasanii wake ambao wamemuishi birthday. Lakini pia ukiachana na wasanii wa Wasafi, kuna msanii hapa Chino Kid na yeye pia amekuja kuposti hapa, ameposti picha za DIAMOND akaandika kwamba happy birthday mwamba, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Alafu akasema kwamba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu my brother DIAMOND Platnumz, tuendelee kujifunza mengi kutoka kwako, hasa kuwaheshimu na kuwakumbuka marafiki zetu wazuri tuliotoka nao mbali. Salute sana kaka. Alafu kamtagi pale Nelson Kisanga, nimeipenda sana hii kaka, wewe ni mtu mzuri sana, Mungu asimame na wewe, enjoy your day brother. Huyo ni Chino Kid au Chino Wanaman amemuishi pia Birthday Diamond, ambapo Nelson Kisanga naye pia amekuja amecomment akasema kwamba respect my brother, Mungu ni mwema sana siku zote, let's enjoy the journey, yani tuendelee kuenjoy hii safari. Diamond mwenyewe pia amekuja kumshukuru hapa Chino kwa kumposti na kumtumia ujumbe huo mzuri siku yake leo ya kuzaliwa. Ameandika kwamba bwana, one man and a half, ameandika hivyo Diamond Platnumz, na Chino amekuja ameandika maisha marefu brother. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hiyo pia vile vile Nelson Kisanga ambaye huyu ni mtu wa karibu wa Diamond wa muda mrefu, unaelewa, katika watu wa muda mrefu ambao Diamond hajawatupa yuko nao mpaka leo ni huyu hapa Nelson Kisanga. Ameposti na pia kumwish birthday, ameandika happy birthday champ, thank you for everything my big boss, God bless you. Umeona bwana, huyo ni Nelson Kisanga ameandika hivyo. Huyu Nelson Kisanga bwana yupo na Diamond tokea way back, yani kitambo hiyo. Umeona? Haya, ukiachana na Nelson Kisanga yupo pia hapa RJ the DJ. Hapa tunamzungumzia Romy Jones. Romy Jones naye pia bwana ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz tokea wakiwa wadogo, wameishi pamoja hawa. Romy Jones amelelewa na Mama Dangote. Umeona eh? So Romy Jones naye pia amemuishi birthday Diamond. Ameandika kwamba happy birthday to my young brother Diamond Platnumz. We go hard this year. More awards, more shows, more endorsements, more campaigns and yes, future world billionaire. So ni kwamba Romy Jones naye pia ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana, mwaka huu tumefanya mazito makubwa bwana, tutashinda tunzo zaidi, tutafanya show zaidi. Huyo ni Romy Jones ameandika hivyo, tutafanya show zaidi, tutapata madili zaidi, tutafanya kampeni nyingi zaidi, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba wewe ndo bilionea wa dunia unayekuja. Umeona bwana. Kwa hiyo Romy Jones amemuishi hivyo mdogo wake. Huyu pia ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz. Ukiachana na Romy Jones, wasanii wengine kama vile Mbosso, tumepita kwenye peji ya Mbosso, Mbosso hajaposti, huenda labda atakuwa ameposti kwenye WhatsApp status huko, yote yanawezekana, anaweza kama ameposti status kumuishi Diamond happy birthday. Lakini wasanii ambao wamejitokeza hao ndio ambao wameposti mpaka sasa hivi, ikiwa bado siku mbichi hii. Na nadhani leo Diamond of course lazima atafanya party kwa sababu ana kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ni ana mafanikio mengi tu makubwa, unaelewa eh? Kwa hiyo watu wenye mafanikio bwana lazima wafanye sherehe katika siku zao za kuzaliwa, kwa sababu hakuna sababu ya kutokufanya hivyo. Umeona bwana, labda awe anaumwa au labda awe busy, lakini still lazima afanye hivyo. Tumecheck pia page za watoto wake ambao tunafahamu kabisa kwamba Princess Tiffah ni mtoto wa Diamond Platnumz. Tumepita katika page yake kutazama kama na yeye naye pia amemuishi babake birthday, lakini naona bado muda sio, labda bado hajapata nafasi. Lakini pia tumecheki kwa Nillan the same. Kwa hiyo it is what it is. Kwa sasa hivi hizo ndo habari ambazo tumezipata za karibu kabisa kuhusiana na birthday ya Diamond Platnumz. So nadhani watu wengi sana watakuwa wanajiuliza kwamba okay, Diamond okay, huu ni leo ni siku yake ya kuzaliwa, anafikisha umri gani? Nadhani watu wengi sana wanatamani kujua kwamba Diamond bwana ana umri gani mpaka sasa hivi. Jamaa sasa hivi bwana miaka takriban 34. Kwa hiyo Diamond bwana ana umri wa miaka 34. It is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.